Na mtazamaji wa Global TV, niko hapa Sunrise Primary School Morocco jijini Dar es Salaam. Kama siku za hivi karibuni ulipitapita kwenye mitandao ya kijamii na kumuona mtoto akiwa akitaja miradi ambayo imefanyika katika awamu hii ya sita ya serikali hii ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ametaja miradi mingi sana, na jana basi Wizara ya Nishati kupitia naibu waziri alikuja hapa akampatia zawadi mbalimbali, na alikwenda kuzungumza pia na waandishi wa habari namna gani amefurahishwa na zile zawadi na namna gani pia ataweza kufanya juhudi ili aweze kuendeleza kile ambacho anakihitaji. Niko naye hapa, huyu mtoto atakwenda kujitambulisha anaitwa nani, na tutakwenda kuzungumza naye vingi zaidi vinavyomhusu yeye. Ujambo mtoto mzuri?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Unaitwa nani kwa faida ya watazamaji?
Naitwa Mirabel Wilbard Msikari.
Unasoma darasa ngapi wewe?
Nasoma darasa la 7.
Na darasa lenu lina wanafunzi wangapi?
Nina wanafunzi 32.
Na mara nyingi wewe huwa unashika nafasi gani?
Ya kwanza au ya pili.
Na darasa lenu wenyewe huwa mnafundishwa masomo mangapi?
Tunafundishwa masomo 7 ambayo kuna math, science, vocational skills, English, Kiswahili, social studies na civic and moral.
Na ni masomo gani hasa ambayo wewe unapenda?
Mimi napenda science
Kwa nini unapenda science?
kwa sababu mimi nikiwa mkubwa nataka niwe daktari.
Lakini tuliona huko kwenye mitandao unasema kwamba unataka kuwa waziri wa nishati.
Ndiyo kweli nataka kuwa waziri wa nishati, lakini kabla ya hapo nataka niwe daktari alafu ndio nitakuwa waziri.
Umri wako wewe ni mdogo sana, lakini una mawazo ya mbali sana. Watoto wengi ambao wana umri kama wa kwako, wengi huwa hawafikiri kama wewe. Wewe umefikiria vitu vikubwa sana ukilinganisha na umri wako, ukilinganisha na hata elimu yako. Ni kitu gani hasa ambacho kilikusukuma wewe mpaka ukaamua kufuatilia hii miradi ya nchi yetu ya Tanzania?
Kiukweli nilitaka kwa watu wajue kwamba rais wetu kuna kazi anaifanya, na kazi hiyo sio ndogo, ni kubwa. Amesaidia kwenye miradi mingi kama nilivyosema.
Rais wetu ana kama miaka 4 hivi tangu ameingia madarakani. Wewe ulianza kufuatilia nchi yetu hii na kufahamu miradi yake kuanzia lini?
Mwaka jana nilianza kufuatilia miradi aliyomaliza, aloianzisha na anayoimalizia.
Kwa hiyo mwaka jana tu umekuja kufahamu miradi yote hii, mwaka jana.
Mwaka jana ni kuanzia mwanzo nilikuwa nafuatilia miradi mpaka mwaka huu.
Unaweza ukatutajia kidogo?
Mradi mmoja ambao alikuwa anaumalizia ni Julius Nyerere Hydroelectric Power Project. Wengine ni mwaka huu amejaribu kufanya conference ya Africa Energy Summit ili ahimize Waafrika watumie nishati safi.
Na ulijisikiaje baada ya kupewa ile zawadi jana, zawadi ya kwenda kuona bwawa la Nyerere, lakini pia zawadi ya pesa umepewa, zawadi ya ua? Ulijisikiaje baada ya kupewa zile zawadi?
Nilijisikia vizuri sana, nilijisikia faraja na furaha. Ile pia ilinitia moyo kuzidi kufanya nilichokuwa nakifanya, kusoma kwa bidii.
Nyumbani labda kuna ndugu yako yoyote ni daktari na ndio maana hata unatamani kuwa na wewe daktari?
Hapana, mi napenda tu daktari.
Ukienda kuchoma sindano huogopi?
Siogopi.
Huogopi hata kumeza dawa?
No, mi dawa siogopi.
Labda ukipata nafasi sasa ya kuzungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, utatamani kumwambia nini?
Kikubwa ambacho nitamwambia ni kwamba anafanya kazi nzuri sana, aendelee kufanya kazi nzuri sana, na sote tunamwombea aingie madarakani tena.
Lakini wewe ni mwanafunzi. Mara nyingi wanafunzi wanakuwa na muda mwingi wa kusoma, muda mchache sana wanakuwa labda wanaangalia TV, wanafanya na vitu vingine. Unapata wapi muda wa kufuatilia hivyo vitu vyote na kujua miradi yote ya Tanzania? Kwa sababu inawezekana kuna mtu mzima lakini hajui chochote ambacho kinaendelea hapa nchini. Lakini wewe ni mdogo sana, lakini pia umebanwa na masomo. Unapataje muda wa kujigawa kufahamu na hivyo vitu?
Darasani tunafundishwa, lakini pia nikifundishwa na tabia ya kwenda kuangalia na mimi kwamba kumbe ndo hivi. Nafundishwa verbally, nataka nikaangalie practical labda kwenye Google.
Labda kuna support yote ambayo unapata kutoka shuleni kuhusiana na hicho kitu, kwa sababu tayari walimu wanafahamu kwamba wewe unatamani kufanya vitu gani na nyumbani pia wanafahamu. Labda unapata support yote nyumbani na shuleni napo unapata support?
Ndio, walimu wangu, wanafunzi wenzangu, wazazi wangu wote wananisapoti.
Labda una nini cha kuambia walimu wengine tofauti na walimu ambao wanafundisha hapa kuhusiana na kitu ambacho wamekifanya kwako na katika shule ambayo unaisoma?
Kitu ambacho naweza kuambia walimu ni asante, endeleeni kufanya kazi nzuri mnayoifanya na washukuru sana.
Na una lipi pia cha kuwaambia watoto wenzio? Kwa sababu wewe ni mtoto, lakini kama hivyo ambavyo unafuatilia vitu vya kikubwa, na kuna watoto wenzio ambao mnacheza wote, mnasoma wote, wao hawana maono labda ya kufanya vitu kama hivyo. Nini wito wako kwao hasa?
Kitu ambacho naweza nikawaambia ni kwamba msikate tamaa, chochote kinawezekana kama ukijaribu. Ukifanya kitu kutoka moyoni unaweza. Kwa hiyo nawaambia tu wasikate tamaa, wanaweza.
Unatamani kuwa waziri wa nishati, labda unatamani kufanya vitu gani iwapo utakuwa waziri wa nishati? Vitu gani hasa ambavyo utavifanya kwenye wizara yako wewe kama waziri?
Cha kwanza ambacho nitakifanya ni kuhimiza wanawake watumie nishati safi. Nikiingia madarakani, nitatia bidii zote nihakikishe wanawake wote hawatumii mikaa, kwa sababu mikaa inaharibu mazingira yetu.
Lakini mitaani huko sasa hivi pia watu wanatumia mikaa, wanatumia nishati chafu, nishati safi. Ni wachache sana ambao ni waelewa, wengi wao pia sio waelewa. Wanapata elimu lakini hawaelimiki, naweza nikasema. Labda una lipi la kuambia hao?
Ambacho naweza nikawaambia ni wabadilike. Hiyo nishati chafu inaweza ikaleta madhara kwao wenyewe. Kwa hiyo waache kuitumia hiyo nishati chafu, kwa sababu pia ukiwa unapikia mkaa inaleta moshi. Ikileta moshi inafanya ozone layer iform. Kwa hiyo ikiwa hivyo kunakuwa kuna joto kubwa, waache kutumia nishati chafu.
Na labda una wito gani kwa Wizara ya Elimu? Una lipi la kuambia kuhusiana, kwa sababu wewe umepata ndoto ya kufahamu hivyo vitu, lakini pia unavifuatilia kwa ukaribu. Unafikiri kitu gani hasa kifanyike kwenye Wizara ya Elimu ili kuweza kuwaamsha hata wanafunzi wengine na wao waweze kufanya ama kufuatilia vitu ambavyo vinaendelea katika nchi yetu?
Wao wanawahimiza kwamba jamani, kuna vitu vinatokea, msiwe mnafanya hivi na hivi, au labda kuna hichi kimetokea.
La mwisho, labda una lipi la kuzungumza ambalo mimi sijakuuliza, lakini unatamani labda watazamaji wafahamu, wazazi, walezi, walimu?
Kikubwa ni shukrani zangu za dhati kwao, na pia nawashauri watumie nishati safi.
Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo umemsikia mtoto Mirabel namna ambavyo ameeleza vitu ambavyo anatamani kufanya, lakini pia ushauri ametoa kwa serikali, ushauri kwa Wizara ya Elimu, vitu gani viongezwe, vitu gani vifanyike, lakini kitu gani ambacho anatamani kufanya iwapo atachaguliwa kuwa waziri wa nishati. Naitwa Grace Kuni, sambamba kabisa na Evans. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili. Mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.